Karibu Mdadisi TV, mimi ni Salim Jumaa Chaponi, creative hustler and professional operator, navigate information efficiently. Ni kuhusu mradi wa kihistoria unaobadilisha taswira ya michezo Afrika Mashariki. Karibu Arusha, kaskazini mwa Tanzania, mahali panapojengwa moja ya viwanja vya kisasa zaidi barani Afrika, Samia Suluhu Hassan Stadium maarufu kama uwanja wa AFCON Arusha. Uwanja huu ni sehemu ya maandalizi ya michuano mikubwa zaidi ya soka barani Afrika, Africa Cup of Nations ya AFCON 2027, ambapo Tanzania kwa kushirikiana na Kenya na Uganda walishinda zabuni ya kihistoria ya kuandaa mashindano hayo kupitia mpango wa pamoja uliopewa jina la Pamoja Bet. Uwanja huu unajengwa katika eneo la Olmoti jijini Arusha. Ujenzi wake ulianza rasmi Aprili 2024 ukisimamiwa na kampuni ya China Railway Construction Engineering Group. Gharama za mradi huu zinakadiriwa kufikia kati ya shilingi bilioni 286 hadi 340 za Kitanzania, sawa na takriban dola milioni 111 hadi 112 za Kimarekani. Hadi Februari 2026, uwanja umefikia zaidi ya asilimia 74 ya utekelezaji, ishara ya dhamira ya dhati kuhakikisha uwanja huu unakamilika kabla ya mashindano 2027. Uwanja huu utakuwa na uwezo wa kuchukua takribani watazamaji 30,000 hadi 32,000, lakini si idadi tu, bali ni ubora. Eneo la mchezo yani pitch limezingatia viwango vya CAF pamoja na FIFA. Chini ya nyasi za asili kutakuwa na mfumo maalum wa mifereji ya kisasa ya kupitisha maji. Maji ya mvua hayatabaki uwanjani, yatatiririshwa kupitia mifereji ya chini ya ardhi na kuelekezwa kwenye mfumo wa uvunaji maji. Maji hayo yatakusanywa na kuhifadhiwa kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji wa uwanja na maeneo ya kijani yanayozunguka. Huu ni mradi unaozingatia si tu michezo bali pia uhifadhi wa mazingira na matumizi endelevu ya rasilimali. Lakini uwanja huu haujajengwa kwa ajili ya mechi pekee, la hasha. Ndani ya eneo la mradi kutakuwa na garden maalum za kijani kwa ajili ya mapumziko na burudani, lakini pia maeneo mazuri kwa ajili ya kupiga picha kwa wageni na watalii, sehemu zinazoweza kubukiwa kwa ajili ya kupumzika na kufanya shughuli maalum. Lakini pia kutakuwa na makumbusho ya soka, yani Soccer Museum. Hii inafanya stadium kuwa kitovu cha jamii, kiuchumi na kitalii. Kwa upande wa usafi, uwanja utakuwa na jumla ya vyoo 400 kuhakikisha huduma bora kwa maelfu ya mashabiki watakaohudhuria. Pia kutakuwa na miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu, ikiwemo ngazi na njia maalum za walemavu kuhakikisha kila mtu anapata fursa sawa ya kushuhudia historia ikiandikwa. Mimi Salim Jumaa, hii ni Mdadisi TV. Endelea kukumbatia Mdadisi TV kwa update